Yamevamia kambi la watakatifu. Tutawezaje kupona kama tutaingia vitani? Vita vikapiganwa. Somo mstari waendelea kumaliza 13.
Nasema hayo, je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima.
Endelea.
Haikuwako siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotanguliwa mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana hakuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli.
Yes.
Basi Yoshua akarudi na Israeli wote wakarudi pamoja naye mpaka Maragoni hapo Gilgal. Na hao wafalme watano wakakimbia wakajificha ndani ya pango la Makeda. Kisha Yoshua aliambiwa habari hiyo ya kwamba hao wafalme watano wameonekana nao wa hali ya kujificha ndani ya pango la Makeda.
Yes.
Basi Yoshua akasema, haya, vingirisheni mawe makubwa makubwa mdomoni mwa lile pango, kisha wekeni watu hapo hapo ili kuwalinda, lakini msikae ninyi mfuatiane adui zenu, mwapige hao walio nyuma, msiwaache wakaingia ndani ya miji yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu amewatia mikononi mwenu. Kisha ikawa hapo Yoshua na wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha kuwaua watu wengi mno, hata wakaangamizwa na hao mabaki yao yaliyowasalia walipokuwa wamekwisha ingia katika mji yao yenye boma. Ndipo hao watu wote wakamrudia Yoshua malangoni huko Makeda salama. Hakuna mtu awaye yote aliyetoa ulimi kinyume cha hao wana wa Israeli hata mojawapo. Kisha Yoshua akasema, haya, funua mdomo wa pango, mniletee hao wafalme watano hapa nje pango, nje ya pango.
Yes.
Nao wakafanya wakamletea hao wafalme watano hapo nje ya pango, yaani mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebron na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Eglon. Kisha ikawa hapo alipomletea Yoshua hao wafalme watano hao nje, Yoshua akawatia wanaume wote wa Israeli, akawaambia majemedali wa watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hawa. Nao wakangojea karibu, wakatie nyayo zao katika shingo zao. Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miti mitano, nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni. Kisha wakati wa kuchwa jua, Yoshua akatoa amri, nao wakawateremsha katika hiyo miti na kuwatupa katika lile pango ambamo walikuwa walijificha. Kisha wakatia mawe makubwa midomoni mwa pango hata hivi leo.
Yes. Amen. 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 Oh, umesikia maandiko. Huyo hakuwa mpiganaji. Yoshua hakuwa mpiganaji wa vita. Mbona mjibu?
Alikuwa mpiganaji hodari.
Wewe jifanye tu mtakatifu peke yake. Haujui kuna wakati unatakiwa mkabili adui, umwambie nilishapewa urithi. Huna mamlaka ya kuchukua urithi wangu. Hupiti hapa. Huyu kijana wangu John Paul alipigana vita akiwa mdogo, vita vikali sana. Lakini kila nilipoomba Nilimwambia tu, hii ni damu yangu, hii ni nyama yangu. Ondoka hapa kwa mamlaka yangu mwenyewe, usijaribu. Tumeelewana? Amen. Unaonaje unanikuta unalia, "Hii Bwana nisaidie, tunapigwa hapa. Hii Bwana nisaidie, wanatuvuruga. Hey, Yesu tusaidie." Hey, unaombaje hivyo? Waweza kuomba maombi ya namna hii wakati hivi ni vita? Watu wa Mungu, nafikiri mmeelewa. Mmesoma shujaa mwenzenu Yoshua alivyokuwa mzuri katika vita, na alizoezwa vita akiwa wapi? Kwenye maombi mbele za Mungu, akafundishwa. Hebu nisikilize, na nitawaelezea kesho asubuhi vizuri zaidi. Nimekumbuka namna ya kumiliki na kutawala. Walipotumwa waende kuchukua nchi ya Misri, nchi ya Kanani, waliambiwa kwenda kumiliki na kutawala. Na sasa ukitaka kwenda kutawala na kumiliki unakutana na vitu gani ili utawale na kumiliki? Nitawaelezea kesho kwenye ibada ya asubuhi. Nitafundisha Kiingereza na Kiswahili. Nisema saa 2 nitakuwa hapa. Namwamini Mungu atanisaidia nifike hapa saa 2. Nimaliza ibada ya Kiingereza tuwe na kuabudu kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Saa 4 ni ibada ya Kiswahili. Somo hilo hilo nitafundisha Kiingereza na Kiswahili. Sikiliza. Mmeona Yoshua alivyokuwa. Alikuwa achezi vitani na alifundishwa vita na Bwana akiwa kwenye maombi. Oh, mimi ni mtakatifu, mabaya hayatanipata. Hata mimi nyumbani kwangu hapa kuna vitu vikianza kutokea, nasema najua kabisa hapa sihitaji kusihi, nipande kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Hii ni ya ngazi ya vita. Na mengine yakitokea nasema hii ni ya kibinadamu, hii tuiache ilivyo. Tuombe tu maombi ya kawaida, hii ni ya kibinadamu, lakini nyingine ni ya kiroho. Siku moja nimesafiri na mke wangu kabla hajajifungua huyo mtoto. Tulikuwa Geita mjini, tulikuwa tumeenda kwenye harusi ya Simoni. Hakujua. Na ni vizuri kutembea na watu wanajua kuona pia na kusikia. Ukitembea na kipofu na kiziwi na mnadumbukia shimoni nyinyi wote. Na ni vizuri pia utakapoolewa, kama unaolewa, unaolewa na mtu anaona na kusikia kiroho. Anaweza kuwa na pesa lakini kila kitu kikaribika. Lakini pia na ninyi muwe kiroho ili mtakapowachukua muwe mnaona. Siwezi kusema wao wawe kiroho, nasema wanaume muwe kiroho ninyi. Na msiniulize kwa nini nimesema hivyo. Aliyepewa maagizo kwenye bustani hakuwa mwanamke, alikuwa mwanaume. Nimemaliza kesi yetu. Poleni. Amen. Sawa eh? Sasa tumefika stendi ya Geita. Kukatokea mwanamke mmoja. Akapita hivi, yeye alikuwa amechoka, amekaa chini sababu alikuwa mjamzito. Mimi nimesimama pembeni yake hivi, amekaa mahali kama hapo. Akaja mwanamke mmoja akasimama mbele yake, alikuwa na roho ya kichawi. Alitaka amrushie kitu kwa sababu alikuwa mjamzito. Unajua wanawake wajamzito wanawindwa. Yaani ni kawaida mwanamke akiwa mjamzito huwindwa, ni kawaida sana duniani. Kama shetani anavyowinda uzao wa mwanamke, imeandikwa. Kwa hivyo, na ndio maana huwa nashauri wanawake wakiwa wajawazito waombe kuliko muda wote. Sikubembelezi kwa sababu ninajua uko vitani. Amen. Hata wale wako kwenye huduma ya toba huko wakifika tu hiyo hali nawaambia, hey pastor, hakikisha unaomba sana na uombe hivi. Na waelekeze kwa sababu siwatishi, ila nawaambia ndio uhalisi wa maisha haya. Basi akaja akasimama mbele yake, akataka atupe. Ni kitu wanaita katika ulimwengu wa roho ni kuachilia giza. Alitaka kuachilia giza limvae. Hey, yeye hakujua, alishtuka wakati nimeshashtuka mimi. Nikaja nikasimama mbele yake.
Kwa hivyo Arusha ije kwangu sasa nione. Aliponiona nimesimama akaondoka, hakurudi. Nikamwambia umeona? Akaniuliza nini? Maana alikuwa hata hajui. Nikamwambia kwa nini? Akasema hukuona mtu amesimama mbele yako? Nikamwambia, akasema nilimuona. Haukujua anafanya nini? Nimewahi na niliposimama nikasema moyoni, jaribu uone nitakachokufanyia, soko zima litajua. Hivyo tu naongea naye katika Mungu. Alafu akaondoka. Nikabaki nikamwambia, hakujua. Nilimwambia tunaona huyo mtu, huyo hapa. Na pale alipokuwa amekaa walikuwa wanamuita jina la kimungu Mungu. Umeelewa? Sasa lakini alikuwa amebeba roho nyingine sio ya kimungu. Kwa hivyo nikawa nimeidhibiti, kwa maana halisi nilijua vita imeanza. Huenda tusingevuka maji salama, ungekuta unaumwa vibaya, vitu kama hivyo. Haya. Sasa nimewafundisha watu kupigana. Wanaume, fikiria wewe ndio mwanamume movie, mwanamume mpira, mwanamume sijui kitu gani, mwanamume sijui kitu gani. Wakija kumkamata mtoto wananyonga mpaka wanamalizia. Kwa sababu huwezi kufanya chochote zaidi ya kulia au zaidi ya kukimbiza Sekou Toure na Bugando. Wakati Bugando hakuna Mungu. Sekou Toure ni matibabu tu hayo, hakuna kosa. Hospitali muende. Lakini kama ni kesi za kiroho hamwezi kupeleka Bugando wala Sekou Toure wala KMC. Mwanaume mmoja akamleta mtoto kwangu nikiwa Nganza. Akaniambia mtoto anauma. Naam. Naam. Akaniambia mtoto afanya nini? Anauma. Ametoka maupele mwili mzima, si yukoje yukoje. Tunaelewana? Na alikuwa ametolewa shuleni, shule ya bweni, yuko nyumbani. Akaja kwangu ananionyesha picha. Mtumishi, ona. Ona, atapona kweli huyu? Atakuwa salama kweli? Nikamwambia atakuwa salama. Tena nikamwambia simama tuombe. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, namtuma Roho Mtakatifu hospitali ya Kamanga, ilikuwa ni Kamanga, amponye huyo mtoto kabla hatujafika. Wakati huo kulikuwa ni kipindi cha corona, wanazuia watu mpaka waende na barakoa na nini, lakini tulipoenda tufika getini, hata barakoa hawakutuangalia, hata kutuuliza hawakutuuliza, tukaingia moja kwa moja mpaka ndani. Tumefika mle ndani, mtoto yuko hoi, hata kula hakuli, hamanywi maji, hafanyi chochote, amelazwa tu na amevimba majipu mwili mzima. Picha hiyo nafikiri nilikuwa nayo kwenye simu nikafuta, iko kwenye Facebook yangu. Nikafika, wakaniambia ndio huyo. Nikamwambia shida nini, hali na nini, na nikawauliza hiki ni kitu gani wamesema daktari, wanasema wanapima lakini hawaoni vizuri nini. Okay, sawa. Wamempa dawa gani? Wamempa dawa aina hii. Nikamwambia manesi, tokeni nje. Ondokeni nje tufanye kazi hapa. Walipoondoka nikamshika. Nikashika mkono nikasema, Baba, kwa jina la Yesu, namtoa gerezani. Kila walipokamata achieni. Nikamwambia msimshike tena, muacheni arudi shuleni. Unasikia? Kwa jina la Yesu. Nikatakasa, nikafunika kwa damu ya Yesu, alafu nikaondoka. Nimetoka pale, nimefika nyumbani saa 12. Wakanipigia simu kwamba ameamka, amekaa, anakunywa maji, anakula. Kesho yake akaachiwa, vidonda vimeisha, yale majipu yameondoka. Sasa inatakiwa tujue huyo mtoto Kamanga ingemmaliza tu, kwa sababu hakuwa wa Kamanga, alikuwa amepelekwa, au hujanielewa vizuri, kiroho amekamatwa, ameingiziwa ile hali, huenda asiendelee kusoma au apate shida, lakini baba yake hakujua. Na mpaka namuuliza, mmeshawahi kumwombea? Tulimleta tu hapa. Nikamwambia hii kesi mngeendelea nayo ingewashinda. Au kinachotokea wanampa dawa ambazo hana ugonjwa, zinamwangamiza pia, zinamtesa mwili, zinamharibu damu, figo, vitu kama hivyo. Kama ilivyotokea kwa mdogo wangu mmoja. Inakuwa ni mbaya kwa sababu hivi vitu ni vya kiroho na mnashughulika navyo katika mwili. Hiyo ni injili kwa wanaume. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona vita vinafanya sehemu kubwa ya watakatifu wadumae. Hawasogei, hawapandi, hawafanyi chochote.
Wataendelea tu kuimba sifa na kuingia kanisani, ila kwenye kutoka wawe salama ni wachache, pengine kwa bidii zao. Na hata wakiwa na bidii, kuna vitu vingine ambavyo havitafanyika kwa sababu hata bidii zako hazitaweza. Nimemaliza. Mungu awabariki. Kesho nitaeleza vita vya kiroho katika kumiliki na kutawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi Mungu amenifundisha kwa sababu si mmeona dalili, na mimi na dalili ya kufanya hivyo vitu. Sawa? Kwa hivyo kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa uvifanye, uviishi, alafu unamiliki katika mwili. Ni kwa sababu tatizo tu ni nchi uliyoambiwa, nimedokeza, ulioambiwa ni asali na maziwa. Huwezi kuamini ina wakazi na wenyeji wake. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Na unapoambiwa uende kuichukua, si mpaka uchukue kwenye mikono ya watu? Si mpaka uchukue kwenye mikono ya wafalme wengine. Kwa hivyo usipokuwa na mtindo wa kuchukua, ndio maana ukisoma kitabu cha Yoshua, tangu alipokanyaga Kanani ni vita mpaka alipokabidhi nchi. Ila Mungu ndiye alimwahidi kwamba utamiliki na kutawala, mtachukua Kanani. Lakini nchi aliyowaahidi hakuwapa bure, aliwapa kwa njia ya vita. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Pastor, umeelewa hii? Aliwapa Kanani, lakini waliichukua kwa vita. Tumepewa mbingu, ila amesemaje? Vaeni silaha mpate kupinga ila za adui. Mtaacha upole mwingi, muingie mahali kwingine wakati mwingine kwa sura ya vita. Amen. Amen. Sijajua, hebu nisikilizeni, naomba nielewe kitu hiki. Nimewahubiri watu na kuna watu baadhi, mabinti mfano, vijana wa kiume, unawahubiri wanaonyesha wameelewa sana na wanazama rohoni, wanakuwa ni watakatifu na ni watu wa Mungu. Lakini ukianza kupokea maneno yanayotokea maishani mwao baadaye, ninaomba Mungu atuepushe mbali na kitu hiki. Unasikia huyu kazalishwa mtaani, huyu kafanyiwa hiki, huyu kafanya hiki, huyu kafanya kile, huyu ka. Sasa hizi stori zote nimefundishwa leo. Vita vinapiganwa na wengi hawajui kupigana hii vita. Wakifika kwenye vitu ambavyo vinatakiwa wapigane, wanaomboleza na kulia. Akifika kitu ambacho takiwa apigane, anashukuru. Iwe tu hivyo Bwana ulivyotaka. Jesus Christ. Akifika kitu ambacho takiwa asihi, anaomboleza. Akifika kitu ambacho takiwa akasirike, aseme hampiti hapa. Yoshua huyu huyu, naomba nitaje kipindi kimoja, alisema kwa kinywa chake, mtu yeyote atakayeijenga Yeriko akianza kuweka msingi, mzaliwa wa kwanza afe. Baada ya kuangusha mji alikasirika. Amen. Amen. Na akasema atakapoweka jiwe lingine afiwe na mzaliwa wa mwisho. Joshua anasema, Yoshua huyo. Na watu wakasema amen. Miaka imeenda, nitakutafutia maandiko siku nyingine. Wazee wakakusanyika wakasema, huu mji wa Yeriko umejengwa huko tu hoi hoi. Watu wakiingia hapa wanatokea hapa, wenye kukojoa humu, yaani hakuna hata usalama. Si mnajua mji bila ngome ni hatari. Wanaingia jikoni wanatokea sebuleni, sebuleni chumbani. Kwa hivyo wakasema tukae kikao cha nzengo, tujenge huu mji wa Yeriko, kwa sababu wale watu wa Mungu walibomoa. Hawakujua kuna mtu alipigana vita na akakasirika. Kwa lugha anaweza kusema, katika uzao huu baada ya mimi watakuja watumishi wa Mungu wengi. Nimeshamaliza kupigana vita.
Katika ukoo huu. Kama nimemaliza kupigana vita, kuna nini kingine? Natoa tangazo. Hapata kuwa na mtoto atakayemsujudia Lucifer. Nimesema kwa jina la Bwana na mbingu ziitike. Kwa kuwa mimi nimeliitia jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nimevihamisha vizazi vyote vya watakaokuja kutoka gizani hadi nuruni. Alafu amen. Sasa sikiliza, Yoshua akasema, aliposema watu wakasahau. Watu wakapiga mali wakaona huu mji uko tambarare, kama wanasema haya maeneo yako wazi, sio? Pakaanza kujengwa. Wakaweka, wakaweka, wakajenga. Walipoanza tu msingi, nisikilize, mtoto wa kwanza waliyeanza kutoa wazo akafa. Kuna mzee alikuwepo miaka mingi sana, ndio anakaribia kukata roho kule siku za mwisho mwisho. Ila ni mzee. Akawaambia, sikilizeni enyi watu, huu msiba si wa kawaida. Watu wakainua vichwa wakasema, tuambie msiba ni wa nini? Kwa nini sio wa kawaida? Kwa sababu kuna misiba mingine sio ya kawaida. Na kufundisha vita kama Bwana alivyonifundisha. Sio kuhubiri tu utakatifu kila siku, ukifikiri sana hata jaribu atakuja aulize, wewe unahubiri utakatifu una hakika? Ndio. Hebu nijaribu nione. Niliwaambia watu fulani siku moja, ninyi mmejaribu kunichafua na kufanya moja mbili tatu, lakini ninajua ajenda ilikuwa ni kuifanya huduma hiyo ionekane sio safi kwa Mungu. Lakini mtihani huo mmefeli, maana namjua shetani ameshindwa. Kimya kikaanza. Sikiliza. Akawaambia yule mtu wa Mungu aliye hai, na nisikilize, unaweza ukamaliza vita ukiwa katika nguvu za Mungu. Tamka jambo litafanyika vile ulivyosema. Hawajanielewa. Ukishamaliza vita ukiwa bado rohoni, sawa, katika ile roho ya Bwana ya vitani, umba kitu kipya kwenye familia, ukoo na jamii, au ndoa au nyumba yako, kitakuwa kama kilivyosema. Watu hufa ila maneno hayafi. Watu hufa ila maneno yao hayafi. Akawaambia yule mtu wa Mungu Yoshua alisema, atakayejenga, atakayeanza msingi wa kujenga Yeriko, ole wake, atafiwa na mzaliwa wa kwanza. Na kwa kuendelea kujenga, kumaliza, si kuweka msingi, atafiwa tena na mzaliwa wa mwisho. Wewe unajua iliaishwa katikati, ile mzaliwa wa pili alizuiliwa asife sasa. Kwa sababu mazingira yaliyotokea, mtu aliwakumbusha na wakajua maneno ya Yoshua bado yanaishi. Na nikuambie mpaka leo, ukisikia ramani ya dunia, mahali panaitwa Yeriko pamebaki vile vile. Ni sawa na mahali ambapo mke wa Lutu aligeuka kuwa chumvi, jiwe la chumvi, nguzo ya chumvi. Pamebaki hivyo, hapajengwi Yeriko, kwa sababu hata leo hakuna anayeweza kujenga. Kwa hiyo ukisikia katika Mashariki ya Kati, eneo ambalo lilikuwa linaitwa Yeriko halijengwi chochote, limekaa kama jangwa. Maana mtumishi wa Mungu alikasirika katika roho baada ya vita, akasema, mlitusumbua kwenye kumiliki nchi hii, nasi tumeimiliki. Hakuna atakayejenga, ni neno la milele mji huu tena. Akijenga agharimike hivi. Na mwajua hakuna mtu anaweza kujitoa, hata mwabudu shetani mwenyewe, kwamba mzaliwa wa kwanza na wa pili wa mwisho, hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Wakakataa, wakasema hapana, na Mungu ametisha maneno ya Yoshua. Kwa hivyo ukiwa vitani unaweza kuumba mambo makubwa. Usisahau kutoka bure bure, tengeneza kitu kwenye ukoo. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Usisahau ukatoka kimya kimya, umemaliza vita, umba kitu.
Baba yangu alikuwa na wake wengi, alizaa na kutelekeza watoto. Mimi nimeumba jambo jipya baada ya vita hili na roho ya zinaa. Sitaishi na wanawake wengi, nitaishi na mke mmoja, na familia yangu yote inayofuata itakuwa na mtindo wa kwangu mimi. Nimeandika kwa damu ya Yesu. Maliza alafu endelee na maisha. Yes. Mbarikiwe sana. Shangilie Bwana. Naamini kuna kitu umekielewa leo. Yes. Hivyo ndio vita. Simeelewa, sio kupigana na mashetani tu. Sawa? Kuna namna unaelewa vita. Sasa unaelewa vita kiutu uzima sasa. Kiutu uzima sio unaamka asubuhi tu nasambaratisha nangoa. Unasambaratisha unangoa nini? Unaelewa unachokifanya. Ina maana unajua ajenda ilipo, si ndio? Ndio unashughulika nayo kwa kuwa umejua ilipo. Sio naamka nalipua, nashusha, navunja na hapana. Mimi nimefundishwa vita, nimekulia vita. Na namshukuru Mungu alinifundisha sana kwenye vita. Mimi nimepigana na vitu vingi. Katika vitu ambavyo wasiogopi ni shetani. Wasiogopi, I don't fear the devil. Kuna mmoja namuogopa anaitwa Jehova Yahweh. Namuogopa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Si ndio Mungu wangu? Sina mwingine. Basi Mungu abariki mnapoenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, Bwana nifundishe. Amen.